You're bombing like a bomb with Giant Man.
Waendesha mashtaka wa serikali ya huko New York wamemwomba judge atoe amri kuwaruhusu kudai mirathi kama sehemu ya mapato, yani royalties ama mirabaha ya msanii R. Kelly kutoka Sony Music na Universal Publishing ili kulipa fine na fidia za wahanga wa msanii huyo zinazohusiana na hukumu yake katika eneo la huko New York. R. Kelly alikutwa na hatia katika mahakama ya New York kwa kunyanyasa kijinsia na kingono wanawake pamoja na watoto wadogo, ikiwa ni hukumu ya kwanza kati ya mbili zilizotokea katika nyakati tofauti, ambapo kwenye hukumu hii ya kwanza R. Kelly alipohukumiwa miaka 30 jela alitakiwa kulipa faini ya fidia ya dola 480,000, huku kiasi kingine cha fedha dola 42,000 kikiongezwa kwenye hukumu ya pili ya huko Chicago. Na sasa taarifa mpya according to Billboard ni kuwa waendesha mashtaka wa serikali wamewasilisha ombi mahakamani la kutaka kupatiwa hati ya kukamatwa mali za R. Kelly kupitia mapato ya muziki wake kwenye makampuni ya Sony Music pamoja na kampuni ya kuchapisha na kusambaza muziki ya Universal, ambapo fedha hizi zitakazopatikana ni kwa ajili ya kulipia pesa ambazo waathirika msanii huyo waliingia katika uendeshwaji wa kesi. Na imeelezwa kuwa lebo hizo mbili zitapaswa kulipa zaidi ya dola 500,000, yani zaidi ya bilioni 1 zitakazopatikana kwenye mirabaha ya msanii huyo R. Kelly. Hiki ndicho ambacho kimeweza kutokea wiki iliyopita na kuwekwa wazi juu ya hiki ambacho kwa sasa kitamhusu msanii huyo. Hii hapa ni SNS Management.